Year and now to the story of success against all odds. The KCPE results released yesterday saw one candidate score 415 marks, but Mary Kamanthe's story is special. She was diagnosed with bone cancer just a month to the exams. She could not walk to class and had to be carried by her father to and from the exam room. Mary, who is currently admitted at the Coast General Hospital, still has her sights on her dream school and dream career. Take a look.
A day after KCPE results were released, celebrations continued in various parts of the country as top performers relished the moment. One of the top performers in Mombasa County had a reason to celebrate, but she couldn't. Mary Kamanthe Mutua, who scored 415 marks, lay in a hospital bed at the Coast General Hospital, her face betraying her pain and anguish. The 14-year-old candidate at the Amani Primary School in Mikindani, Changamwe, fell sick just a month to the KCPE exams.
Mary alianza kuumwa na mguu kama mwezi mmoja hivi kabla ya mtihani, na alipopelekwa hospitali mara ya kwanza haikujulikana kama ni saratani. So baadaye venye tulimpeleka kwa specialist kule Aga Khan Doctors Plaza, ndio alijulikana ako na saratani ya mfupa ya mguu.
Nikavumilia maumivu. Nilipoambiwa kwamba ugonjwa unatibiwa na unapona, nikajua tu nitapona na nikaendelea na masomo yangu vizuri.
By the time the exams were starting, Mary couldn't even walk, but she was determined to sit the exams.
Kwa hivyo ilikuwa asubuhi na mapema, mimi narauka, ninampeleka shuleni. Ninasubiri pia wakifanya mtihani, wakimaliza, ninamchukua tena, ninamregesha nyumbani. Yeye mwenyewe hangeweza kutembea.
Alafu alikuwa lazima akule madawa ya painkillers ili aweze kustahimili, iweze kumsaidia ile uchungu, ndio aweze kukalia mtihani wake na matayarisho pia, matayarisho ya mtihani akifanya.
She scored 415 marks, but says she had her sights set on a higher score.
Nina furaha kwa sababu huu mtihani nilifanya, nilikuwa na matarajio ya kupata alama zaidi ya hizo, lakini kwa vile nilifanya mtihani nikiwa mgonjwa ilikuwa challenge.
Doctors have told the family that Mary can be treated locally, which would involve amputation of her leg or seek specialized treatment in India, which would cost over 3 million shillings.
Kama kuna mtu anaweza kutusaidia niende India mapema, niweze kutibiwa nipone ili nirudi nisome.
Mtu yote mwenye anaweza kutusaidia atusaidie kama familia, tuweze kumpeleka mtoto kwa matibabu, ndio kama atapona aweze pia kuachieve ile ndoto yake.
Mary hopes to become a lawyer one day, but for now, she hopes to get treatment and be able to join her dream school, Kenya High. Rita Tinina, KTN News.